Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Xpress. Hapa tunaongea zaidi kuhusiana na mambo ya familia. Tunakueleza mambo mawili matatu ambayo huenda kama utayazingatia kwa umakinifu, basi utakuwa umeokoa familia yako, utakuwa umeokoa mke wako, utakuwa umeokoa mume wako, utakuwa umeokoa watoto wako. Kwa hivyo karibu ili tuweze kubarikiwa pamoja. Ambaye ni mshauri wetu wa siku nyingi, ambaye pia amekuwa msaada mkubwa, si mwingine ila ni mzee wetu David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Nataka kutoa zile salamu za Tabnacha. Amjambo wakubwa, amjambo wadogo.
Aha, wakubwa.
Karibuni sana katika programu ya leo.
Asante, asante. Asante. Wakubwa mmeshindaje?
Yeah.
Wadogo hamjambo?
Amjambo.
Asante. Karibu sana. Natumai wote wako pale wanatizama na tutaweza kuelimika pamoja. Mimi mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Bado kumbuka mtazamaji, tunaliangalia swala zima la afya ya kiakili. Mwalimu Omandi, wiki jana tulianza na ukaweka misingi mizuri sana.
Yeah.
Na nadhani mtazamaji kama alitufuata, pengine tu recap tu fupi tu wiki jana pengine tu.
Unajua kwa lugha ya Kiingereza tunazungumzia mental health, afya ya kiakili.
Ndio.
Inahitaji mtu awe na afya ya kiakili ndiyo afaulu kufanya majukumu yake, kama ni mtoto asome, kama ni mfanyikazi afanye vyema, kama ni mkulima afanye vyema, ili production iende juu. Now, ukosefu wa afya ya akili utatisa kimwili, utatisa kiakili, utatisa kikazi, utatisa. So Wakenya wote wanahitaji kuwa na afya ya akili.
Ya kiakili.
Now, ili ufaulu kuwa na hiyo afya ya akili, lazima usaidiwe na wale watu ambao wamewekwa katika nchi yetu ya Kenya na Mungu, aidha ni madaktari ama ni counselors, wanaweza kukusaidia ili kurudisha ile afya ya akili iendelee kuweko, ndio tuwe successful, ndio tufaulu katika maisha. Maana tunashindwa kufaulu kwa sababu ya matatizo ya afya ya akili.
Ya akili. Aha.
Nao ndio tukasema tunaposema ya kwamba uwe na afya ya kiakili, lazima emotionally uwe sawa, psychologically uwe sawa, socially uwe sawa.
Stable.
Yaani unapoingiana na watu, mna interact na watu normal. Mawazo yako hayana matatizo, alafu hisia zako asichafuki. Kuna wengi ambao hawajui ya kwamba ni wagonjwa. Wanapata mtu ako na uchungu, ukienda kumgusa kidogo hivi ametoa matusi, anachifu vibaya, mpaka unashangaa ni nini mbaya bwana, nini kimefanyika?
Ndio.
Kumbe hali yake ya emotional state si nzuri.
Aha, inayumba.
So huyu ni kusema ameanza kuathirika kiakili na hajui.
Asante. Asante. Nadhani mtazamaji kama umekuwa mfuatiliaji mwaminifu tangu wiki jana, wiki hii bado kuna mambo tulianza kuyaongelea wiki jana ambayo mzee Omandi anaita the early signs ama yale mambo ya mapema mapema.
Yeah. Vile vitu ambavyo unaanza kuviona mapema ya kwamba umeanza kuwa nayo.
Mapema.
Tukivitaja vinaashiria ya kwamba vinakutayarisha kuanza kujua. Vile niliposikia wataalamu wakisema hii huenda nimeanza kuenda kwa barabara ya kuwa na ugonjwa wa shida ya akili.
Ya afya ya kiakili. Na nadhani wiki jana ukagusia mambo kama manne hivi, kwa sababu uligusia mtu ambaye anajitenga na wengine, ukagusia mtu ambaye anakula sana ama anakula kidogo.
Yeah. Mwanafunzi mzuri wewe.
Najua niko hapa nami pia unajua wengi wanasema Tabnacha pale si anaongoza tu kipindi. La, mimi pia hapa nasoma kabisa, kwa sababu nikitoka hapa naenda kwa ufalme wangu pale mdogo, naanza kufanya practice.
Unasoma. Unaanza kufanya kwa sababu utaanza
Naanza kufanya practice pale na mama na kijana pole pole.
itakusaidia sana.
Inanijenga.
Itakusaidia.
Kwa hivyo hata nikwambie tu mzee ukweli kwamba hata mimi nikitoka hapa huwa natoka kama nimepona.
Kabisa.
Unajua niko kwa kiti changu hapa peke yangu.
Yeah.
Napigwa ushauri tu.
Nilikuwa naelezea watu kule Mombasa ya kwamba kila sermon iko na sababu yake.
Ndio. Kweli kweli.
Sermon ambayo inatoka kwa counselor mpaka upate matibabu ndani. Wewe isikize tu, tembea na counselor huyo akihubiri, utakuja kugundua akimaliza sermon, watu ambao walikuwa na makofu moyoni Wamepona.
Wameachiliwa huru kweli.
Ya, vile unavyosema ni kweli.
Mhm.
So nilikuwa nasema ya kwamba vitu ambao vinaashiria uanze kujua early signs, yaani ni za mapema kukuonyesha kwamba unaelekea katika hiyo barabara, jinsi unavyokula.
Mhm. Mhm.
Ukikula zaidi ama ukikosa hamu ya kukula.
Ndio.
Ukilala zaidi ama ukikosa nini?
Usingizi.
Usingizi. Alafu ya tatu tukasema ni mtu kuwa na low energy ama low self esteem.
Esteem. Mhm.
Ukaita kwa Kiswahili staha.
Staha. Mhm.
Unajua sasa lazima tuanze kujua Kiswahili. Star. Sasa asante.
Unajua una wiki 2 tangu utoke Mombasa, kwa hivyo lazima ukuwe unakumbuka kidogo.
Unajua Mombasa wameniongeleza Kiswahili yenyewe.
Mm.
Unajua, lakini niliona kwa kuandika, niliona mtu ameandika mahali, nikasema hiki si Kiswahili sanifu.
Eh. Mhm.
Ameandika makosa, hata tukaanza kucheka na mzee ya kwamba pengine huyu ambaye aliandika hapa ni mtu kutoka pande fulani.
Mm. Mm. Ni mtu wa bara huyo.
Mtu ambaye
Ehe.
yeah. Now hizi signs za mapema tunazisema ili sianze kutayarisha watu wetu kuanza kujua ala, huenda hata mimi nimeanza kuwa na tatizo hili la kuashiria ugonjwa wa mawazo unifikie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wakati ambao mtu anakuwa katika hali ya kusema hakuna kitu ambayo ni ya muhimu duniani.
Mhm.
Kwa lugha nyingine tunasema nothing matters.
Mhm.
Hakuna kitu ambao kina maana. Amelose nini? Ameanza kupoteza matumaini. Hii ni dalili. Kwa lugha nyingine ya Kizungu tunasema feeling numb or like nothing matters.
Mhm. Mhm.
Ukiona mtu amejiachilia, asomi, aendi kwa shamba, afanyi lolote lile, ako hapo tu, unamuuliza ni nini, anasema hakuna kitu kiko na maana. Hiyo ni sign ya kwamba huyo mtu ameanza kupoteza mwelekeo.
Mhm. Mhm.
Nyingine ambayo ni nzuri sana ni kuumwa na viungo. Ukianza kuumwa na viungo kwa sababu ya shida ambayo ni imetokana na mawazo, mara moja utakimbia kwa chemist.
Mhm. Kwa daktari. Mhm. Ah, chemist sana sana kweli.
Huwa tunasema ni nini mbaya, naumwa na joints.
Mhm.
Wakenya wanajua wakiumwa na joints ni nini? Ni malaria.
Malaria. Nasikia hizi, unajua uliambiwa kitambo joints za huku za huku za shingoni, ukisikia enda utafute ACTM. Kuna ile dawa iko na kijani kibichi wakati ule ugonge hiyo napewa dozi yako 24 pale.
STM ugonge. Lakini pia ni vizuri tuambie watu wetu ya kwamba si kuumwa na viungo vyote ambayo ni malaria.
Mhm. Mhm.
Unaposikia pain kwa mwili na joints zinauma, si lazima iwe malaria. Kwa hivyo kukimbia kunywa dawa tena ni kuongeza ugonjwa, maana haujajua kama hii inatokana na tatizo la mawazo ambalo linakuja.
Aha. Ni kuongeza tena. Mhm. Na akili. Mhm.
Ingine ni kuwa helpless or hopeless. Weka na Kiswahili, maana wewe mtu wa pwani bwana.
Mhm. Aha. Kukosa tumaini na pia kujihisi ni kama haufai.
Haufai.
Mhm.
Yaani wewe si kitu, alafu ukose tumaini.
Mhm.
Imagine watu wengi hufa kwa sababu ya kukosa nini? Tumaini.
Tumaini kweli kweli.
Kwa nini? Mawazo.
Kweli kweli. Ndio maana huwa tunaisema ukiwa na Yesu uko katika safari ya matumaini.
When you lose asante H-Xpress.
Mhm.
Now kule katika nchi kama Amerika huwa wanafundisha mtu kujitegemea yeye.
Mhm. Mhm. Self reliance.
Hapa katika nchi za Afrika huwa tunafundishwa kutegemeana.
Mhm.
Huwezi kuajiriwa kazi huo na utapata mshahara alafu wenzako wanaangamia.
Kuna ile hata tunaita black tax. Kwamba lazima irudi nyumbani, tulikupeleka shule
Lazima urudi nyumbani ujenge community.
lazima inaitwa black tax yeah.
Now kumbe hii hali ya mahusiano yetu husaidia kukua kimawazo.
Mhm. Kama wazo. Mhm.
Ukiona uhusiano nyumbani umeanza kusambaratika, kila mtu anaenda kivyake, actually wengi wa hiyo family watakuwa na tatizo la mawazo.
Mhm.
Ndio hiyo ina lead to hopelessness.
Mhm.
Unakosa, you feel you are useless.
Mhm.
Na hapa wengi ambao wameingia, tutaingia ndani kabisa tuone wale ambao wamegonjeka sasa. Unajua hii ni mawazo tunapeana ya kwamba these are early signs.
Mhm. Early signs. Mhm.
Now nyingine ni mtu kama anavuta sigara Ama anakunywa pombe, ama anatumia madawa ya kulevya, anaongeza spidi, anaongeza wingi wa uvutaji sigara.
Mhm. Ndio. Mhm.
Alikuwa anavuta sigara kawaida tu, lakini stress ikija unapata anakazana kuvuta nyingi.
Nyingi.
That's a sign.
Mhm.
Kama mtu alikuwa anakunywa pombe kwa raha zake, unasema one for the road, unajua ile lugha ya ulevi, kwa raha zake, akiguswa na stress, pengine ni tatizo liko nyumbani, waligombana na mke wake, utamwona sasa anataka kunywa 2, 5, 6, akunywe, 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 asivu ana revenge.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Hii ni sign, early sign ya kwamba huyo mtu ameanza kuingia katika hali ya kuharibu mawazo.
Hali. Mhm.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa confused, confusion, alafu forgetfulness, kuwa angry, ama uwe upset, ama uwe worried, ama uwe scared.
Mhm. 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 Mhm.
Hizo vitu zote ambazo tunasema ni early signs ya shida ya mawazo.
Mhm.
Kuna wengine ambao wanapiga kelele, yaani mtu ako kwa boma, mnapokosana kidogo kuliko akuongeleshe, anapiga nini? Unajua kwa lugha ya Kiingereza wanasema yelling.
Mm.
Anapiga kelele ama anapenda kupigana na familia ama na marafiki.
Mhm.
Signs ya kwamba huyo mtu ameanza kuwa na shida ya nini? Ya kiakili.
Ya kiakili.
Can you imagine these are simple things. Unakuta mtu mchokozi tu, yaani kitu kidogo amepigana.
Amerusha, zinaitwa tantrums.
Amerusha mangumi, ako tayari kupigana na inakicho issue ambayo anapigania hata haifai.
Mm. Mhm.
Huyo mtu mfuate vizuri, ameanza kuwa na shida ya mawazo. Ni vizuri tusiseme hizi
Ni vizuri, unajua ndio baadhi ya vitu ambavyo ni vidogo vidogo tunaweza vipita na useme kwamba pengine ni hasira, huyo alizaliwa kwao wana hasira hao.
vidogo vidogo. Aya,
Unajua ni vitu tunavipita, lakini ni vizuri vile.
kumbe mtu anaendelea ameanza.
Kumbe mtu anaendelea kudhoofika.
Asante.
Mhm.
Unaona mood swings.
Mhm.
Mood swings kwa Kiswahili tunaweza kusema aje? Yaani wakati fulani mtu ako sawa, kidogo tu unapata mabadiliko ya hali ya kihisia.
Mabadiliko ya hali tu ya kihisia sana sana. Mhm.
Unapata mtu wakati mwingine ako sawa, alafu all of a sudden amekasirika, anaanza kulia ama anakuwa so low,
Mhm. Mm. Na amecheka dakika 5 zimepita.
mpaka unashindwa sasa, tulikuwa vizuri, ni nini imeenda baya?
Mhm.
No, hamwezi kunisumbua, anaanza kurusha.
Mm.
Yelling inakuja kwa sababu huyo mtu amegeuka. Mnashindwa kuelewa huyu mtu sasa, wakati mwingine alikuwa anacheka, saa hii ameanza kulia, ni nini?
Mm.
Hizo ni mood changes.
Mhm.
Hiyo ni moja ya early sign ya kuonyesha mtu huyu ako na mawazo.
Mhm.
Nataka tunaposisema nyingi zitasaidia wengi kuanza kujua kwamba tatizo liko.
Kweli?
Now kuwa na wazo ambalo haliwezi kutoka kwa akili.
Mm.
Ushawahi kuwa na wazo ambalo linakudunga kiasi ya kwamba yaani hata ukijaribu kuchange your mind bado linarudi?
Bado liko pale pale. Mm.
Ni tatizo la kitu fulani ambao umeshindwa kusuluhisha.
Unsolved issues.
Unsolved issues hizo siko na wazo fulani ambao tuseme kwa mfano, unajua kuna watu wanateseka. Pengine ulipata mtoto ambaye ako na ulemavu. Hiyo hali peke yake iingie kwa akili ya mama, atakuwa na depression, atagonjeka.
Mhm. Mhm.
Haya, ikiwa ni msichana ambaye alipata mtoto nje ya ndoa, na sana sana huyo mtoto awe wa kiume.
Ya ndoa. Mhm. Ndio.
Nataka kuzungumzia hawa in particular.
Mhm.
Unajua amezuia kuolewa kwake.
Mm.
Wengine hata wamewaza sasa huyu mtoto amekuwa road block. Yaani sasa huyu mtoto akubali niolewe. Sasa watu hawani, nilipata Tabnacha aliposikia niko na mtoto kijana mvulana akatoroka.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa Omandi akatoroka. Sasa inaonekana huyu mtoto ndiye ataniharibia maisha. Wengine mpaka hilo wazo limewasumbua mpaka wakaanza kudevelop idea ya kuondoa mtoto kwa njia ili akae peke yake.
Mhm.
Wengi wamefanya hivyo, na wanapofanya sisi tunamlaumu. Yaani huyu mama namna gani?
Hana utu.
Mama hana utu. Yaani azae mtoto alafu afanye namna hii.
Mm. Watu wanatafuta watoto. Najua kuna hiyo misemo.
Asante. Ndio hii watu wanatafuta watoto na wengine ndio hao wanafanya.
Kweli? Mm. Ndio hao wanafanya kweli.
Yaani jamani, huyo mtu amefanya hivyo, wakati anafanya mambo hiyo ama anafanya tendo hilo, ni mgonjwa wa wapi?
Akili.
Wa akili. Hawa ndio wale ambao tunahukumu pasipo kujua kama ni wagonjwa. Alikuwa na hilo wazo ya kwamba mtoto huyu amekuwa kizuizi nisiolewe, ataniondokeaje? Eh? Anajaribu kutafuta njia vile atamwacha, mara anamwacha nyumbani, anambia njoo uchukue mtoto wako. Sasa akitembea ako naye na mtoto anaendelea kuwa mwanaume na mama ako so worried kwa sababu huyo mwanaume amekuwa roadblock. Hiyo naileta kama mfano, lakini tunasema wazo lolote ambalo halitoki kwa akili, ili ndilo
Limeganda pale.
linaleta tatizo ya kwanza kuwa na
Magonjwa ya
kuna wakati ambao pia mtu anaanza kufikiria jinsi ya kujiumiza,
Personal harm.
personal harm ama kuumiza wengine. Yaani anajiumiza hasa we ya kuwaonyesha kwamba I'm suffering. Hata wengine wanajikata, damu imwagike kabisa, unaona, na atakuja akilia kwamba nimejikata. Ulifanyaje? Hata anashindwa kuelezea, lakini alikata makusudi.
Makusudi.
Hii ni dalili ya kuonyesha huyo mtu ako na shida ya nini? Ya mawazo.
Akili.
Now, unaposhindwa kufanya kazi zako za kawaida, your normal activities. Kama ni mama, unajua mama Mungu awabariki sana hawa mama. Mama akiamuka programu ya siku iko kwa akili, hata hii haijaiandika mahali. Utaona anatoka hapa ameanzia hii, anaenda hii, anaenda hii, anaenda hii. Now, hizo activities za siku yote unapoanza kushindwa kuzifanya. Kama ni mwanafunzi wa shule anapoanza kushindwa kwenda ama kufanya homework ama kusoma. Kama ni mfanyikazi wa ofisi anapoanza kushindwa kufanya kazi ambayo ameachiliwa aifanye. Kushindwa katika normal activities is a sign ya kwamba ubongo wako ama akili yako imeanza kudevelop shida. Now, hizi tumesema ni nyingi. Wewe chagua tu tatu ama nne
Zikitokea kwa pamoja.
randomly, usione uko nazo ujue ya kwamba sasa uko na early signs ambao zitakupeleka kuanza kushikwa na hiyo shida.
Aha. Asante, nadhani umempatia mtazamaji nyingi ambapo hawezi sema kwamba eti Na pengine kama wewe pia una nyingine yoyote ambayo umekumbana nayo ambayo huenda pia mshauri wetu hajaitaja na ungependa tuifahamu, ama umeipata lakini una hofu hii kweli niko siko nafaa kuanza kuona mshauri.
Hawezi kusema mimi niko safe.
Kuna namba ya simu pale katika runinga yako, tutumie ujumbe mfupi tu na tutakuwa na muda wa kuweza kupitia jumbe zile na tutaweza kujibu baadhi ya maswali hayo ama baadhi ya issues hizo ambazo huenda ikawa utakuwa umeraise katika ujumbe mfupi wa SMS. Kwa hivyo iwapo umejihisi kwamba uko na hizo nne ama una nyingine tu unasema hii Omandi hajaisema lakini nashuku
Hatuwezi kumaliza sote ni chache.
nashuku naweza kuwa hapo ndani, tutumie, na mshauri yuko hapa kwa ajili yako na atafanya mambo haya yawe sawa.
Kweli.
Mwalimu, haya mambo umeyataja ni muhimu, lakini hizi zote bado unajua bado ni factors kwa sababu zina ni kama zina
No, factors ni zingine.
ni zingine
Factors ni zingine, lakini sasa hizi ni early signs.
Early signs. Sasa hizi early signs unajua umetaja mambo mengi sana. Je, kuna zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa mtu wa kuweza kubadilisha moja kwa moja, ama kuna zile ambazo sasa hapo unasema vile walio wanasema luere, hiyo imeisha, ni hivyo, hauwezi ni kama ngozi ya chui.
Asante. Wasu Asante. Kunazo ambao katika hali ya kujaribu kusaidia watu, kunazo ambao unaweza kufanya mambo ili hiyo shida ikuondokee, na kuna zingine huwezi kugeuza. Kwa mfano, ni mfano napeana ili nisilete unyanyapaa wa ukabila. Sijui kama nimeiweka vizuri katika lugha ya Kiswahili.
Umejaribu.
Yaani ethnic
Discrimination.
discrimination inaleta stigma. Unaposikia kabila lako aidha limedharauliwa, linaongewa vibaya, unashindwa kutembea kwa sababu ya kabila yako, you cannot change that. Ulizaliwa Mjaluo, ulizaliwa Mkisii, Wakisii wanapokataliwa, wewe uko hapa ni Mkisii, hauwezi kugeuka ujiite nini? Mjaluo, bado utabaki ni Mkisii.
Yes.
Now, meaning kunazo ambao tunaweza kubadilisha sikaleta matunda mazuri kwako na kuna zingine hatuwezi kubadilisha. Labda
Mifano.
nisitache. Kwa lugha ya Kizungu tunasema modifiable factors, zile zinaweza kuwa modified.
Aha.
Kuna kitu ambao unaweza kubadilisha ili ukawa sawa. Socio-economic conditions. Tuseme mahali ambao unapata kazi, unafanya kazi, hiyo kazi kama huipendi, unaweza kutafuta kazi nyingine.
Nyingine.
Ama
Kwa hivyo hapo ni kama hiyo kazi ndio chanzo cha
unajua mahali ambao unafanya kazi na aina ya kazi inaweza kukuletea matatizo ya mawazo. Tuseme hivi, kama nchi yetu ya Kenya, napeana mfano sana. Watoto wetu wanapokuwa katika shuleni wengi hawafahamu anataka kuwa nini katika maisha. Kunao wengine ambao wanafahamu anataka kuwa nini katika maisha. Akifika anachukuliwa university, nayo kwenda university inategemea na cluster ama yale zile points ambayo amepata kwa subjects. Kunao ambao wanawaongoza mahali ambao wewe umefanya vizuri kwa hii, utaelekea kozi hii. Wale wanamuongoza kwa sababu ya performance, lakini mawazo yake hayako hapo. Kwa mfano, nimeona wengi sana ambao wanataka kuwa madaktari. Ni mtoto amepita vizuri hesabu, amepita science subjects vizuri, na amekosa pointi ngapi?
Mbili.
2. Roho yake iko wapi? Anataka kuwa daktari. Lakini akifika pale utapata kwamba wamemchagua aende kuwa mwalimu kwa sababu wanahitaji walimu wa science.
Idadi yao ni ndogo. Kweli kweli.
So wanampeleka asome nini?
Science.
Ualimu. Aende ualimu asomee subjects za science ili aje kusaidia watoto wa laini ya science. Lakini utampata ni mwalimu ndio, lakini roho yake haiko. So this is a socio-economic factor. Anaweza kuchange, awache kufanya ualimu, bado arudi shule asomee mpaka aingie kwa wapi? Kwa udaktari wake.
Oh, kwa udaktari.
Unaona hiyo amebadilika. This is a modifiable factor.
Kweli. Factor.
Ilikuwa inakuletea stress, lakini you can change it. Ya pili ni occupation. Occupation ni ile ya kazi. Kama sasa tuseme mahali ambao nimekuwa occupied miaka yangu ya kazi, actually haikuwa my talent. Unaona saa hii kama nishakuja nje sasa nataka kusaidia community, I'm enjoying ndio
Ndio unafurahia, unaona you have that impact uko nayo kwa jamii.
hii ndio kama ningeianzia mwanzo pengine ningekuwa na Daktari Njenga, unajua huyu wa psychiatry huyu
Ndio huyo ambao walikuwa wale mkubwa hiyo task force ya ndio ya kwa
kabisa taaluma. Unaona sasa ningekuwa na yeye huko kama ningeanzia kutoka chini nikigrow nikiwa counselor.
Kwa hivyo wewe sasa wewe na yeye mngekuwa hivi.
Sasa tungekuwa ningekuwa na yeye saa hizi, ama pengine mimi niwe nimeretire kwa sababu yeye yako kazini.
Ehe.
Now ni kusema occupation pia inaweza kuathiri mtu. You are in a wrong occupation.
Aha. Occupation.
Ya tatu ni education. Kama unateseka kwa sababu ya masomo yako ni kidogo, ukisoma je? Unaona?
Kwa hivyo ni kama unajiongeza.
Kuna kabisa, kuna wanawake ambao nimeona aliolewa akiwa na misingi ya kusoma, lakini kwa sababu ameolewa akawacha kusoma. Alafu matatizo, matatizo. Wewe unakaa tu, hakuna kitu unachangia kwa boma hii. Mama huyu anajidharau, anasema kama mimi ningewachiliwa nisome, ningefanya vyema, hata mimi ningekuwa kazini. Kwa nini mume wangu ananidharau? Alafu mara moja mama anaamua anarudi wapi?
Amen.
Narudi shule. Kweli anarudi shule, unapata amesoma, analenga profession fulani, anasoma mpaka anamaliza, anaachiliwa. Unaona amechange pressure ya stress ambayo ilikuwa inakuwa kwamba hana kazi, lakini education imempeleka mahali ambayo anafanya nini?
Ikamuinua juu tena.
Na hapa ndio naambia watu wetu wengi ya kwamba huwa tuna complain sana kwa sababu ya kutopata mapato mazuri, kwa sababu ya elimu yetu ni ndogo.
Kwa hivyo ndio ya chini.
Kwa nini usirudi shule ukiendelea na kazi? Maana nchi imebadilika, society imegeuka, shule ziko everywhere. Kuna hata zingine unaweza kusoma online. Ukiwa in employment unasoma online. Promote yourself.
Anza kutafuta elimu, elimu itakutoa mahali huko ili ikuweke mahali pengine.
Kupeleke kwingine.
Kwa hivyo hii is modifiable. Pressure ambayo uko nayo ya kutopata ukubwa, ya kutopata kazi nzuri ni kwa sababu ya shida ya elimu.
Inaweza. Kwa hivyo nadhani kila mtu anaweza, na ni jambo ambalo ukilizingatia utaweza kukua na star yako pia itapanda na utaweza kukosa haya mambo. Unajua kuna waimbaji wa Tanzania wanaitwa Zabron. Kuna wimbo ametoa juzi juzi hapa unasema nitaweza.
Wale vijana wako na mtunzi mzuri sana.
Wana mtunzi mzuri. Kwa hivyo huo wimbo nadhani kama mwelekezi atapata muda atuwekee wakati wa mapumziko, nitaweza.
Tunaomba, unajua hiyo ni request. Huwa wakati mwingine naona wanasema request.
Unajua hapa, unajua huwa wanapea, kuna kile kipindi kinaitwa request hour. Na unajua mimi tangu nitume message mimi yangu, nyimbo yangu haijawahi chezwa.
Lakini sasa hii
Kwa hivyo
haijafikiwa, leo haijafikiwa. Ni wengi wanatumana, haijafikiwa.
hata yangu mpaka leo haijawahi chezwa. Kwa hivyo leo napeana request moja kwa moja hapa katika studio, waniwekee nitaweza, tukienda mapumziko.
Asante.
Usiende mbali mtazamaji, tunarudi baada ya mapumziko mafupi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Kuna kipindi mtu aweza kuvunjika moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu. Wengine hata hujiuliza Mungu yuko wapi wanapopitia magumu ya kuvunja moyo.
Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini? Nione yote haya. Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini? Nione yote haya.
Kwa Yesu naamini bado ninazo nguvu, taweza ntainuka hata ninaposhindwa.
Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, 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 ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi nitaweza, kusahau maumivu ya moyoni taweza, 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 nikae nitulie na Yesu taweza, mimi nitulie na Yesu taweza, katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, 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 ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi nitaweza, kusahau maumivu ya moyoni taweza, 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 kisha nikae nitulie na Yesu taweza, mimi nitulie na Yesu taweza,
Taweza, taweza yote, ntaweza, taweza Baba maisha, taweza kwako kuomba, taweza Yesu kusali, taweza Baba kutii, taweza tu.
Hata kwa yale mambo ninasubiri yafunguke, yale niliyoomba na kusubiri unijibu.
Na kuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Na kuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, yeye anitiaye nguvu, taweza, ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi nitaweza, kusahau maumivu ya moyoni taweza, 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 kisha nikae nitulie na Yesu taweza, mimi nitulie na Yesu taweza, katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, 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 ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi nitaweza, kusahau maumivu ya moyoni taweza, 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 kisha nikae nitulie na Yesu taweza, mimi nitulie na Yesu taweza.
Tena mtazamaji wa Hope Channel Kenya, natumai umebarikiwa na umepata mambo makubwa ambayo yameweza kubariki katika hali ya kipekee. Natumai watu wa transmission wamecheza kama wao. Mtazamaji, Mwalimu Omandi, sasa umejaribu kugusia hizi modifiable factors
Factors ambazo zinaweza kubadilishwa zikuleta katika hali nzuri.
zinaweza kubadilishwa, ndio, na umegusia kazi, ukaangalia elimu, umeangalia pia nadhani elimu, kazi na mtu mwenyewe kibinafsi.
Elimu. Yeah.
Pengine kuna lengine kabla pengine.
No, kunazo mbili ambazo sijataja.
Aha.
Moja ni
Aha.
housing quality.
Mhm.
Ninaposema housing quality inaweza kuleta pressure ya mawazo ya watu wengine.
Mhm.
Sio rahisi sana upate mtu ambaye amesoma akiishi katika hali ya mapanda.
Mhm.
Ikiwa atapatikana akiwa katika ile hali, pengine kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa ajira.
Aji. Mhm.
Unajua kila mtu akianza kupeana history ya vile ang'ang'ana kimaisha, utakuja kugundua ya kwamba kila ambao tunaongea hapa, kila mtu amepitia.
Kweli kweli, wanasema behind every face there is a story.
Yeah, ulipokuja Nairobi kutafuta kazi haijalishi kama umesoma. Wengine ambao wamesoma huwa wanachagua hata siwezi kufanya hiyo, siwezi kufanya.
Mhm. Mhm.
Siku hizi ukifanya hivyo unakufa njaa.
Mhm.
So mtu amemaliza university, especially watoto wetu ambao wako nje hawajapata kazi, wachunge sana, wanaweza kushikwa na
Mm. Nataka nikupe dakika moja kwa sababu hilo ni jambo ambalo linasumbua sana.
Asante.
Nataka uongee na kijana ambaye yuko chuoni ama ndio anapanga kujiunga chuoni. Unajua kitambo tuliimbiwa hizo nyimbo kwamba soma soma kijana, baada ya kufanya kazi masomo utapata kazi nzuri sana, lakini siku hizi unamaliza na hiyo kazi haiko.
Kazi nzuri. Asante.
Nataka uongee na huyo kijana sasa kwa dakika moja tu ambaye pengine yuko karibu kufika kwa sababu anafika kiwango hicho cha kuwa na afya ya kiakili inaanza kuingia, kwa sababu anashindwa, mwenzangu hata hakumaliza, alimaliza darasa la 8, sasa yeye ndio mwajiri, mimi niko na cheti bado napiga lami.
Asante.
Mhm.
Matarajio ambayo tunaita expectations ya vijana wengi wetu wa Kenya ni kwamba anapomaliza shule anaingia katika employment.
Mhm. Mhm.
Now, tangu mwanzo misingi ya elimu ya Kenya ilikuwa inaelekeza watoto huko ya kwamba soma upate kazi nzuri.
Mhm. Nzuri.
Na hii white collar job kila mtu anaitamani.
Mhm.
Sasa wanakazana, mtu anakazana na actually the mind ya our youth hata saa hii vile tunaongea ni kwamba atakapomaliza shule anapata a good job
Mhm. Tena anaanza at a higher pay grade.
at a high pay. Unajua nikiachiliwa mwaka moja miaka mbili hivi nitatengeneza pesa ili nioe.
Mhm. Kweli? Mhm. Mhm.
Now matarajio haya hayatakamilika kwa sababu shida ya corona imefanya nini? Imekuja. Economy inafanya vibaya. Kazi, jobs haziko. Now kuna watoto wengi sana ambao wamemaliza university ambao wako nyumbani na wasungumzia.
Mhm.
Hii ambao tunaongea hapa inawa affect.
Mhm.
Maana ameanza kujigundua ile pride alikuwa nayo ya kwamba mimi expectation alikuwa nazo ya kwamba mimi nikimaliza shule nitakuwa mtu, nitakuwa wapi?
Nimepigwa kofia mzee. Nimevaa kofia.
Unajua kofia ile ni kawaida, lakini condition ya sasa haikubali.
Mhm.
Usipo tilt your mind, usipoigeuza ili ianze kuwa na reality ya environment, you will suffer from matatizo ya akili.
Mhm.
Kwa nini? Actually utakwama.
Mhm.
Ulikuwa unataka kwenda huko, kitu fulani imefunika njia. Condition ya corona, hatujui corona itaisha lini. Employment, watu wamepoteza kazi na kazi asiwi created.
Mhm.
Wewe kufaulu upate kazi hiyo ni kama kuokota gold chini ya njia.
Mhm.
Now, watoto ambao wako shuleni wasome wakijua ya kwamba they are preparing themselves for self employment.
Mhm.
Na hii self employment actually ndiyo njia ambayo itaokoa Wakenya.
Mhm.
Unapotoka university, anzia somewhere. Enda hata Mathare, hii ndio hiyo housing ambayo tunaongea hapa.
Mhm. Mhm.
Enda Mathare ama uende Kibera, mahali nyumba zinaweza kupatikana za bei ya chini. Nia ya kukaa huko si ya kwamba hapo ndio environment utaishi.
Hapo ndio alfu lela ulela la.
Ni mahali ambao unaanzia maisha yako, ili ukipata kazi ama ukianzisha biashara, biashara peke yake ndio itakuhamisha hapo.
Mhm.
Unaona vile tunaenda?
Mhm.
So housing quality inaletea watu wengine
Mhm.
Pressure.
Pressure. Pengine mlianza maisha ya ndoa in a one room space.
Ama kaunda.
Kaunda ni gani hiyo?
Kaunda ni mabati juu mpaka chini.
Sawa. Unajua sasa ni hali ya maisha. We are all human beings. Kama unaishi Kaunda, unaishi Matobe, unaishi kwa kipanda, ni mtu. Now nazungumzia watu ambao walianzia maisha room moja.
Chini.
Mumezaa watoto watano. Hii room inakuwa ndogo, hata mahali ya kuwekelea sufuria hakuna. Kwa sababu ya hiyo pressure inaweza kuleta msongamano wa nini? Wa mawazo.
Kiakili.
So ukichange hiyo, mtoke one room muende one bedroom. Unaona umegeuka tena, umesuluhisha hiyo.
Umesuluhisha hilo.
So housing is one, na ingine ni ile level yako ya social involvement katika jamii. Where are you? Ikiwa ulikuwa chini, pia unaweza kufanya mambo uje juu.
Ukapanda juu.
Kwa mfano, mtu ambaye hajasoma sana, level yake ya kuinvolve mwenyewe kwa mambo ya community anarudi chini. Lakini tuseme asome, aende asome, awe na taaluma ambao watu wa jamii hawana.
Na sawa, nataka hapo tu mbali na masomo, kwa sababu hili jambo nimeliona hata pia katika makanisa.
Yeah.
Kwamba kwa mfano kuna mzee mmoja alikuja akaniambia alianza kuwa na msongo na akachoka na wenzake kwa sababu walikuwa wameanza kumuita one coat one trouser, kwa sababu alikuwa anakuja koti yake ni moja na alikuwa anaiweka nadhifu, kwa sababu kila wakati wa ibada anahakikisha wiki ameiosha na imepigwa pasi vizuri, kama kuna manukato kidogo amegusisha pale, ameleta amevaa. Lakini sasa wakaanza kumuita hivyo mpaka sasa akaanza vile tu tumesema hivyo,
Wanaleta unyanyapaa kwa sababu anaonekana akiwa na nguo moja kuanzia January mpaka December.
akaanza Sasa huyu anajikwamuaje, anawezaje kujienua personal level apande ndio aanze kukubalika na wenzake?
Imagine. Asante. Asante.
Kwa sababu ni kama sasa kuwa mzee pengine ni suti kama tano ukiwa na
Actually umeitaja kwa sababu tatizo lake ni kuvaa koti moja kuanzia Januari mpaka Disemba. Ameanza kudharauliwa mpaka amekuwa na hiyo unyanyapaa ya kwamba watu wananiongea vibaya kwa sababu mimi sina. Siku hizi Mungu amekubali tuko na mitumba. Unaweza kupata koti ya 150, 250 ambayo nao ukiangalia ni nzuri.
Kweli kweli.
Ajaribu tu, unajua that is modifiable. It is easier kuchange muonekano wako ukijikakamua kidogo, fanya kakibarua, kucheni town hapa utembee.
Umenikumbusha. Asante.
Kunazo suti zinauzwa shilingi 400.
Umenikumbusha mwalimu mmoja wa uchambuzi wa Biblia anaitwa Taita Songeri. Anatuambia yeye suti zao zinatoka Ulaya, lakini wanazichukulia Gikomba. Suti zinatoka Ulaya na wanazichukulia Gikomba.
Na waja nikwambie, ukivaa suti haijalishi mahali imetoka, inajalisha vile unavyoonekana.
Kweli? Ni nadhifu.
Ikitoka Gikomba ujue hii ni ya Europe ama ni ya America.
Kweli?
Wakati mwingine ameshonewa hapa Kenya na yule mwingine anavaa ya Europe, hata kama ni second hand, nani anakaa smart? Wote.
Wote.
So ukitaka kumodify the way you look, naenda uchange your dresses. Hiyo utawashinda, hawataongea tena. Maana kama ni necktie ya kufunga, nenda wewe ununue necktie nzuri na shati nzuri.
Ufunge.
Unajua kuna shati ambayo hasifungiki hapa.
Kweli.
Unapata mtu ananunua shati size kubwa, naye anataka kuifunga necktie. Sasa
Kufunga neti.
akitaka kubadilisha hiyo, it's modifiable. Naenda utafute shati ambayo inaingia, ambia fundi akupime shingo. Akwambie wewe namba yako ni 16 ama ni 15. Ukivaa hiyo namba na uweke necktie, alafu ununue kamtumba mzuri, ile lugha ya watu kukudharau itafanya nini? Itaisha.
Inaenda chini.
Unaona hiyo ni modifiable. Now ile ambayo haigeuki, ambayo ni lazima uishi nayo, number 1 ni gender. Gender kwa Kiswahili tunasema nini?
Jenda ni hali
Hali ya itakuwa mwanaume ama kuwa mwanamke.
mume ama mke.
Hauku apply usaliwe mwanaume, mama haku apply asaliwe mwanamke. Na ikiwa wanawake watatarauliwa, wewe utakuwa ndani ukiwa umetarauliwa kwa sababu ya gender, hautageuza. Ijapokuwa siku hizi kuna watu ambao wameanza kuvuka, Wanavuka kutoka jinsia ya kike wanataka kuwa wanaume.
Jinsia moja anaenda.
Wengine wanatoka ya kiume wanakuja kwa ya kike. Nao tusiwadharau kwa sababu wamejipata hapo. Yaani wamepotelea katikati, hawajui wako wapi, mpaka wengine wanasema tugeuze. Ijapokuwa hapa tunasema hii ni non-modifiable. Kama ulizaliwa mwanaume, sumbuka na tabu ya nini? Ya wanaume. Kama ulizaliwa mwanamke, kubali usumbuke na tabu ya wanawake.
Mungu anasema kwa jasho lako wewe mwanaume.
Asante. Ingine ambayo nayo hatuwezi kugeuza ni miaka.
Ndio.
Unajua miaka iko na stress.
Sasa wewe tuambie, kwa sababu wewe naona una nywele nyeupe.
Uzuri mimi nimekubali.
Wewe umekubali kwa sababu unajua singesema una nywele nyeupe.
Mimi
Kwa sababu kama ungekuwa hujakubali najua sasa ungekuwa umepiga dai.
lakini bado kuna ambao hawajakubali, hawataki kuona nyeupe, wanapaka rangi ili unafikiri ni kijana, kumbe ni mzee, ni rangi anapaka. No, ile ni kutokubali ya kwamba you are aging. Now you cannot change age. Kuna watu ambao wanalia kwa sababu wameingia miaka ya uzee pasipo kupata mtoto. Wakati alikuwa na nafasi ya kupata mtoto, pengine hakuwa na mchumba ama pengine hakutaka. Sasa ameingia mpaka ameenda menopause. Menopause ni ile miaka ambayo mama anapita hawezi kuzaa.
Oh.
Sasa anaanza kusema, now what do I do? How do I reverse? Ninaweza kurudisha hii mambo namna gani ili nifike miaka ya... Kuna wazee ambao wanatamani warudi kuwa vijana. Mtu ako almost 75 lakini vile anavyofaa, vile anavyo behave ni kama mtoto mdogo. Ukizeeka, kubali umezeeka, you cannot change. So changes ambazo zinakuja na miaka si wewe peke yako, zinaathiri ulimwengu wote. Kubali, endelea. Ukiona mvi, kubali mvi.
Kubali.
You cannot grow young again. Ijapokuwa madawa mengine ambao watu wanatuambia hata if you want to change usizeeke, atakula vitu aina hii. Yaani wanataka kuzuia mipango ya Mungu, wataweza. Hata kama utakula hizo vitu ugeuke sura, bado utazeeka. Maana miaka haiwezi kugeuka. Kwa hivyo stresses za miaka especially wanawake zinawa affect sana mpaka wanakuwa na shida ya mawazo. Tuseme miaka ya wasichana ambao hawajaolewa kuanzia miaka 28, 27, 28, 30, 35, hizo katikati hapo watu wanasumbuka sana kwa sababu ya miaka. They want to look young, they want to return miaka irudi. Hata wengine wanarudisha chini makusudi. Unapomuuliza miaka yako wewe, how old are you? Akiona akitaja miaka yake utamuita shosho. So anasema mimi niko 30 na yeye ako 38.
Anapunguza. Aha.
So kuna wengi ambao wameoana hivyo, ameficha kitambulisho kweli kweli, huwezi kuona. Anakuambia mimi nilikwambia niko 30.
Ala.
Sana sana ndio women hawataki kujibu swali hili ya kwamba wewe uko miaka ngapi.
La miaka.
It's a frustrating factor. Lakini hii huwezi kugeuza, upende usipende,
Usipende. Na hata ukigeuza nadhani ni wewe utakuwa unajidanganya.
unajidanganya, lakini si mwili itaonyesha tu.
Mwili itaonyesha tu miaka.
Mwili itaonyesha. Nao ya mwisho ni ethnicity, ukabila. Hii mambo ya unyanyapaa ya ukabila inatusumbua sana katika nchi yetu ya Kenya, na wakati mwingi inaletwa na siasa. Kama sio siasa, let me tell you, Wakenya wangeishi bila kujua huyu ni Mkisii, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni nini. Now, kwa sababu ya siasa tumeanza kuweka boundaries.
Boundary ndio.
Huyo ni nani? Anaongea nini? Anatoka wapi? Huyo mtu astahili kuongea hapa, aende kwao. Unasikia? Sasa unadharauliwa kwa sababu ya mahali umetoka.
Umetoka.
Now hii hauwezi kuchange kwa sababu iko. Au kuapply uzaliwe Mjaluo, au kuapply uzaliwe Mkisii, au kuapply uzaliwe Mkikuyu, ulijikuta huko. So ikiwa hiyo ndio inakuletea matatizo ya mawazo, ujue hizi ni vitu ambao hautageuza, huwezi kugeuza. Zile za kugeuzwa tutakusaidia ugeuze na upone. Lakini zile ambao si za kugeuka, sasa hizi tutakusaidia ili uelewe ya kwamba hata wewe ni mzuri ukiwa umezaliwa Mjaluo ama Mkisii. Vile ulivyo hivi, wewe ni sura ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Wacha mambo ya Ujaluo. Mungu ni Mjaluo ama Mungu ni Mkisii? Binadamu aliumbwa kwa mfano Na kwa tabia ya Mungu.
Wa Mungu.
Sasa ujipende vile ulivyo.
Vile ulivyo.
Yeah.
Kwa hivyo
Now bado naendelea kusukuma ya kwamba hizi ni nyingi. Kuna uwezekano mtu awe na matatizo ya mawazo kwa sababu ya biological factors. Tunaposema biological, biolojia, jinsi ambavyo maumbile vile mtu aliumbwa. Nazo hizi unaona ile tulitaja gene,
Simbojeni.
hiyo inaitwa simbo gene. Nakwambia Waswahili wana copy Kiingereza.
Hiyo ni lugha ya kutooza. Endelea.
So kunao ambao wanaweza kuwa na disorder ama akili kuharibika kwa sababu ya biological factors. Aidha mtoto alipokuwa akizaliwa, wakati ambao mtoto alizaliwa, kuna kitu kilifanyika kikaumiza akili ya mtoto, na hamtajua saa hiyo. Mtakuja kuona anapoanza kukua anakuwa akiwa na tatizo. Hiyo imetokana na biolojia ama iwe ile chini ambayo tulizungumza. Yes.
Aha. Kwa hivyo sasa nadhani tumeanza tena kwengine hapa kwa biolojia. Hizi biological factors ambao umesema hizi zinatokana na gene na vile mtoto amelelewa na mambo haya yote. Pengine kuna tunapoongelea biolojia sasa kuna mifano. Kwa mfano tukiangalia sasa pengine huyu ako na hili jambo hili, sasa tutasema tutaliweka katika kidubwasha cha hii imetokana na biolojia. Pengine kuna mifano kama hiyo common health, mental health disorders ambazo zinatokana na
Asante, asante. Asante, siko nyingi, lakini nataka kutoa moja ama mbili. Kwa mfano, mtu ambaye, mtoto ambaye ama mtu ambaye ana shida ya ugonjwa wa kifafa, kuna brain damage aidha ilifanyika wakati mtoto alikuwa anafanya nini, anazaliwa. Hamuwezi kujua tatizo lilianzia hapo, unaona? Ama familia ambao unaona watu wanarukwa na akili. You can find in one family watu wakitembea ambao wanaokota vitu chini kwa soko, familia moja mpaka mnasema wanarogwa. Sisi tunasema wanarogwa. Kwa nini watoto wa hiyo boma peke yake ndio wanaokota nini? Makaratasi. In actual sense hiyo ni biological. Chini yao ile generation yao kutoka nyuma inaonyesha ya kwamba kunao watu kwa hiyo familia huko nyuma walikuwa na hilo tatizo. So ukiona kitu ambao kinafuatana kwa jamii fulani, kwa familia fulani, hiyo ni biological. Ya, hiyo natoa mifano mbili hiyo ilionyesha kwamba it is possible. Mtu atakuwa na shida ambayo si yake mwenyewe kujitengenezea, kumbe imetokana na generation yao.
Generation yao. Aha. Asante. Kwa hivyo hapa kuna nadhani hapa ndio bado kuna haya mambo ya anxiety disorder, kuna masuala ya mood disorders.
Sasa hapo umeingia sasa ugonjwa yenyewe, kwa sababu sasa tulisema mawazo yana develop ugonjwa pole pole, ndio tukapeana zile signs ya early signs ya kuonyesha kwamba usipochunga utaingia kwa magonjwa ya akili.
Signs. Magonjwa.
Na tunaposema magonjwa ya akili sasa tukianza kuyadivide ni mengi. Mental disorder is a disease ya akili.
Aha.
Now unaposikia daktari amesema you have a problem ya mambo haya ambayo nazungumzia, watu wetu wengi ndio wataanza kujua jinsi gani mtu anakuwa na ugonjwa huu na unaanzaje na unatibiwa. Nataka kutangaza ya kwamba ugonjwa wa kiakili hutibiwa. Bora mtu agunduliwe ya kwamba amekuwa nayo, na mwenye kusema ya kwamba hii ugonjwa iko ni daktari ambaye amehitimu. Ndiye ataamuru ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa sehemu fulani, ni mgonjwa wa akili sehemu fulani ama type fulani. Daktari ambaye amesomea mambo hayo anaweza kutambua na atangaze. Kama vile mtu anapokufa, wewe raia hauruhusiwi kusema amekufa, maana serikali haikujui mpaka huyo mtu apelekwe kwa daktari, daktari atumie mashini zake, atumie mikono, aseme huyo mtu hana nini, hana uhai.
Kwa daktari athibitishe.
Kama ingewachiliwa hata raia wafumbue ya kama mtu amekufa, Kuna watu wengi sana wangefufuka kutoka kwa mochari wakiwa baridi, wakimbize watu huko nje. Maana mnapeleka mtu mochari,
Na tuseme ni mazingaumbwe.
yule aliyempeleka hajahitimu kujua mtu anakufaje, kwa sababu kuna wakati watu wanaingia into a coma. Hata ukingojea apuriti, lakini huko ndani uhai
Upo.
bado upo. Ndio tunasema kila mtu akiruhusiwa anza kusema, hey, huyu mtu amekuwa, unajua tunasema huyu mtu amekuwa wazimu. Nani alikupatia uwezo wa kujua uwazimu na depression tofauti?
Asante.
Utajuaje? Mpaka daktari amue.
Asante. Hata kule nje wanasema walimu wengi waliharibu kabeti. Wingi wa kitu pia inaleta madhara. Na pia kila mtu akiwa mjuaji tutakuwa na tabu.
Pengine tuzungumzie zile common mental health disorders.
Nataka hizo common mental health disorders kwa sababu ni nzito, ushikilie hapo hapo ili mtazamaji ajiunge nasi wiki ijayo.
Asante.
Tutaanzia hapo sasa.
Okay.
Wiki ijayo tutaanza kuangalia hizo common mental health disorder ambazo Mzee Omandi atatuchambulia moja baada ya nyingine, na uzuri ni kwamba ameanza with a good premise kwamba haya mambo yanaweza tibika. Si kitu ambacho basi kiko pale na ukipata basi we umeisha, historia yako imefumbwa. Amesema kwamba haya mambo yanaweza tibika na inawezekana. Kwa hivyo ungana nasi wiki ijayo, tutaanza kuangalia the common mental health disorder, yani baadhi tu ya magonjwa ya kiakili ambayo yako wazi na yameonekana sana na jinsi gani ambapo tutaweza kukabiliana nayo. Kwa hivyo usiende mbali, wiki ijayo tutakuwa hapa tena ili kuweza kufunzana zaidi, lakini kwa sasa ni hayo tu ambayo tuliweza kuandalia. Kwa hivyo kuwa na wakati mwema, Mungu akubariki wewe na hali yako. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.